Mjadala wa ruzuku za vyama vya siasa umekuwa ni mjadala ambao haukomi nchini Tanzania na hasa kwa miaka ya hivi karibuni ukishika kasi baada ya vyama vya siasa hapa tunazungumzia zaidi chama kikuu cha upinzani kuhususia kupokea fedha hizo kwa takriban miaka miwili hivi. Lakini mjadala mwingine ni kuhusiana na mgawanyo wenyewe wa ruzuku na namna ambavyo pia vyama vingine ambavyo havina wawakilishi kwa maana ya wabunge ama madiwani kuona utaratibu wa kupata fedha hizo. Na mjadala huu pia tumeuona zaidi hasa baada ya mijadala ya maridhiano na mijadala ya kikosi kazi cha kuboresha siasa ya mfumo wa vyamavingi nchini Tanzania. Hebu tuangalie umuhimu wa fedha hizi na utaratibu wake kwa ujumla, na nini baada ya pia kuona kwamba mjadala huu umekuwa ukikolea hapa nchini. Tunaye hapa Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Saidi.
Nashukuru sana.
Vile vile tunaye wakili Emmanuel Okasho ambaye ni mwanasheria, tutazungumza naye pia atatupa katika muktadha wa kisheria fedha hizi zinatolewa kwa utaratibu gani, na pengine tuanzie hapo hapo. Kwanza karibuni sana, karibu sana wakili, tunakuona tu kwenye TV kwenye mitandao ya kijamii.
Asante sana. Nashukuru sana, good luck.
Karibu sana, kitambo pia tuja pamoja hapa. Karibu sana. Tuanzie hapo.
Kwanza katika msingi wa ruzuku kwa sheria yetu inaanzia kwenye azma ya vyamavingi. Na kwa ukijua Tanzania tulipata vyamavingi mwaka 92 na ndo rasmi tulitengeneza sheria ya vyamavingi, sheria ya vyama vya siasa, lakini tukaanzisha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili kusimamia na kuuisha na kutoa taratibu na mienendo kwa ajili ya vyama vya siasa. Sasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 marejeo 2019 au sheria namba 5 ya mwaka 1992 kifungu namba 16 kinaongea kuhusu mambo ya ruzuku. Na ruzuku ndo msingi mkuu wa vyama vya siasa, kwa sababu ruzuku iliwekwa ili kutoa motisha kwa watu kushiriki shughuli za kisiasa, watu kuanzisha vyama, na ili kuonyesha kwamba watu ambao hawawezi kuwa na shughuli zingine za kiuchumi ambao wako kwenye vyama vya siasa waweze kuajiriwa au waweze kulipwa kutokana na hizo hela. Sasa kwa mujibu wa kifungu namba 16 kinaainisha kwamba mtu gani ambaye ana haki ya kupewa ruzuku. Cha kwanza lazima kiwe ni chama ambacho kina usajili wa kudumu. Pili, lazima umeshiriki kura za uchaguzi mkuu, aidha wa serikali za mitaa au uchaguzi mkuu wa bunge na madiwani au wa ugombea urais. Lakini tatu, ni lazima uwe umepata kura nyingi, aidha kwenye majimbo, umepata majimbo mengi au umepata kura nyingi kwenye uchaguzi ulioisha, au umepata 5% ya kura za jumla katika uchaguzi wa ugombea urais. Sasa ukienda kwenye kifungu namba 17 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha kinachoenda sanjari na kifungu namba 16 kidogo cha kwanza cha sheria hii kimeainisha mahususi. Kuna 50% ambayo hiyo 50% ya kwanza unapewa kwa ajili ya mambo ya majimbo. Umepata majimbo, umepeleka labda wagombea kwenye majimbo, umepata kura zile za uchaguzi, hata kama hamjashinda, zile kura tu zinahesabika. Asilimia nyingine 50 inapatikana kwa kuangalia kwamba je, chama chako kilipata 5% kwenye ile uchaguzi. Kwa hiyo sifa kubwa ya mtu kwanza kupata ruzuku lazima uwe na mbunge. Na ndio maana unaweza kuona vyamavingi vya siasa ambavyo havina mbunge, maana yake ni kwamba hata kwenye kura za urais mlifanya vibaya. Kwa hiyo ni ngumu pia kupata ruzuku. Na hivi vigezo vimewekwa kwa kuangalia uwiano mkubwa. Kwa hiyo ni kigezo either au umekuwa na uwakilishi wa ubunge, au umeshinda 5% au umeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na wa ubunge. Sasa inaweza ikatokea kitu ambacho kilitokea 2020 kwamba kwenye mujibu wa kifungu namba 17 kidogo cha 3, watu wanaopita bila kupingwa status ikoje? Sheria inasema kwamba kama mgombea kwenye jimbo amepita bila kupingwa, maana yake atahesabika amepata 51% ya kura zote za halali za jimbo. Kama jimbo hilo linatakiwa pige kura labda 100,000. Sasa wewe umeshinda, umepita bila kupingwa au ndio waliojiandikisha, maana yake utahesabika umepata 51% ya kura hizo zote. Yeah.
Sasa hebu tufafanulie vizuri. Tunajua kwa jinsi ulivyoeleza vyama sita hivi ndio vinakuwa vina sifa ya kupata ruzuku kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, Chadema, CUF, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na kuna chama kinaitwa Democratic Party DP na chenyewe.
DP.
Sasa kwa mujibu wa gazeti kwa mfano hapa ambayo taarifa iliyochapishwa na gazeti la Mwananchi Januari 15, 2021, kiasi cha fedha bilioni 1.4 kilitolewa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kama ruzuku, na Chama cha Mapinduzi chenyewe Kati ya hizo bilioni 1.3 kilienda Chama cha Mapinduzi, alafu Chadema walitakiwa kupata milioni 109.68. Sasa sijui kama walizichukua. ACT Wazalendo milioni 14, CUF ambayo ina mbunge mmoja shilingi milioni 5, na vyama vingine NCCR Mageuzi 316,000, DP 63,000 na mambo kama haya. Lakini hebu tuambie mgawanyo huu, kwa sababu ni kama haieleweki vizuri kwa umma wa Tanzania, mgawanyo huu unapokwenda kwamba sasa kwa hivyo anapaswa kupata kiasi cha fedha na huyu anapaswa kupata kiasi cha fedha.
Ndio. Kwanza ni kwamba zile ili uweze kupata ruzuku, narudia tena msingi wa sheria, lazima umeshiriki uchaguzi mkuu kikamilifu. Kwa sababu huu uwiano uliosema hizi 5%, 50% zinatokana na hiyo hela inayotoka. Kwa mfano bajeti ya ofisi ya waziri mkuu, sera na bunge, ambayo ndio inaratibu ofisi ya siasa, yani ya msajili wa vyama vya siasa, inatoa bajeti inaenda kwamba bungeni kwamba mwaka huu tutatoa labda bilioni 2 kwa ajili ya ruzuku. Ile bilioni 2 sasa inakuja, mnaangaliwa nyinyi mliofanya vizuri matokeo ya uchaguzi. Kwa sababu mtu aliyepata kura za uchaguzi milioni 5 za urais na yule aliyepata milioni 1 hamwezi mkapata wote sawa. Yule aliyepata majimbo mengi bungeni na yule aliyepata majimbo machache hamwezi mkapata sawa. Mtu mwenye mbunge mmoja na mtu ambaye ana wabunge 200 bungeni hamwezi mkawa sawa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba vinaleta mkanganyiko, kwamba unaweza kuona hapo kuna mtu anapata shilingi 65, kwa mwingine anapata milioni 100, kwa mwingine anapata milioni kadhaa, ni kwa sababu ya huo mchanganuo. Kwa hiyo sheria iliweka hivyo kwa sababu gani? Watu wengi wanaweza wakawa kwamba wameweza kupata kushiriki vigezo, sababu hivi vigezo sio lazima utapata vyote. Kuna mwingine anapata majimbo mengi kama 2015 NCCR ilipata majimbo kadhaa 2010 na 15, lakini kwenye uchaguzi haikufanya vizuri kwenye uchaguzi mkuu. Chama cha Chadema kilipata sana wabunge wengi kwenye uchaguzi na 10, lakini kwenye urais wakawa wa pili.
2015 na 2010.
Kwa hiyo hivi vitu vinawekwa hivyo ili kuangalia at least kila mtu aweze kupata chochote. Kwa hiyo hivi ni vigezo ambavyo vyote vikishapatikana vinakuja kuangalia kwenye asilimia.
Na hizo fedha wanazipokea kila baada ya mwezi au?
Hizi fedha huwa wanainishwa, zinatakiwa zipokewe. Aidha mnaweza mkakubaliana na ofisi ya msajili, mnapokea ile lump sum annual, mwaka huo ni mwaka
Lakini ni hela ya kila mwezi. Kwa maana hii bilioni 1.3 ni kila mwezi.
kila mwezi.
Okay.
Ndio maana unakuta kwamba chama kile ambacho kimeshinda uchaguzi vizuri, maana yake ni kwamba kitazidi kuwa na nguvu zaidi, kwa sababu kitakuwa kinapata hela zaidi kuliko wewe ambao umefanya vibaya.
Itapata hela nyingi zaidi. Sasa hili limeleta mjadala Said Msonga kwamba kuna ambao wanapata nyingi zaidi, kuna ambao wanapata kidogo na kuna ambao hawapati kabisa. Na hiyo inaleta ugumu hivi ambavyo havipati kabisa na ambavyo vinapata kidogo kushindwa kujiendesha na vinazidi kudidimia na vingine vinakufa. Mtazamo wako katika hili, unaona huu mchanganuo umekaa vipi na unaona kuna haja sasa ya kuingia kwenye mjadala wa kuona namna ambavyo tunaangalia namna ya kubalance na wengine wapate na hata hivi vyama vingine ambavyo havina wawakilishi waweze kupata?
Ni kweli kwa sababu mjadala huu umetokana kabisa na aina ya mgawanyo ambao huo mgawanyo tunasema uko sahihi kwa sababu ya sheria ndivyo inavyotaka.
Ndio.
Kwa hivyo sio kosa mpaka hatua hii tulionayo. Lakini nadhani kwa kuwa ni sheria inayotoa mwongozo huo, katika mizania ya kisiasa pengine inaonekana ipo haja sasa sheria ikatazamwa, na nadhani ndio maana hata katika mojawapo ya mapendekezo ya kikosi kazi ilikuwa ni katika mabadiliko ya sheria katika eneo la ruzuku, kwa sababu kwa kuwa katiba ya nchi imetoa nafasi ya kwamba watu wana uhuru wa kuanzisha na kuendesha vyama vya siasa. Hii ni haki ya msingi ya kikatiba. Sasa hii haki ya msingi ya kikatiba isidhoofishwe ama ikaathiriwa na sheria zitakazotungwa baadaye, kwa sababu tunasema katiba ndio sheria mama.
Ndio.
Sasa kwa msingi huo, ili kuweza kuitekeleza ile sheria mama ambayo ni maelekezo ya katiba, na kwa kuwa vyama vya siasa vinahitaji kukua, kwa sababu ili chama cha siasa kiweze pia kushinda, maanake kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kabla ya hilo zoezi la uchaguzi. Kwa sababu ukiangalia vigezo vya kisheria vinavyotumika katika mchakato wa ugawanyaji wa ruzuku vimebezi zaidi katika matokeo baada ya uchaguzi.
Ndio.
Lakini kimsingi kuna mambo ambayo yanapaswa yafanyike kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, ambayo hayo ndio yatakayosababisha aina ya matokeo baada ya uchaguzi. Kwa maana ya kwamba ni lazima chama cha siasa kiwe na uwezo wa kufanya mikutano mingi ya hadhara ili sera, itikadi na falsafa zake ziweze kufikia wananchi na waweze kuzielewa kwamba hawa mwelekeo wao, itikadi yao, falsafa yao inahusu haya na haya. Hawa wana mitazamo hii katika kutatua baadhi ya changamoto zetu. Itakapofika wakati wa uchaguzi, wananchi sasa wanapokwenda katika sanduku la kupigia kura ndio watakuwa wanasema aha, yule aliyekuwa na mipango, mitazamo na falsafa hii tunadhani ni muhimu kwa kutatua changamoto tulizonazo kwa wakati huu, watakupa kura.
Sasa kilichokuwa kinajitokeza katika mazingira ya ufanyaji wa siasa ni kwamba wakati mwingine, ndio maana hata wadau wa siasa walikuwa wanalalamika kwamba hata hiyo fursa yenyewe ya kwenda kufanya mkutano ilikuwa haipo. Wakati fulani inaweza ikapotea, kwamba sasa pamoja na kwamba sheria inatoa ruhusa, lakini tu kunakuwa kuna mazingira mengine na vyombo vinachukua hatua vya kusema kwamba hamruhusiwi kufanya mikutano. Sasa kama watu hawawezi kufanya mikutano ya kisiasa, maanake hawawezi kuwafikia wananchi, hawawezi kuwashawishi, wala hawawezi kueleweka kwamba wana malengo gani kisiasa, namna gani wanaweza wakatatua changamoto zao. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nadhani ilikuwa inavipa vyama changamoto katika ukuaji wa kisiasa. Japo wana haki ya msingi ya kikatiba ya kuwa na vyama vya siasa, lakini mazingira na sheria zilizopo kwa namna nyingine zinawabana kuweza kuwafikia wananchi. Sasa katika mazingira kama hayo, mkienda kwenye uchaguzi mkuu, chama kama hicho hakiwezi kupata kura kwa sababu hakuna mtu anayekifahamu. Kwa hilo ni la kwanza. Lakini la pili, vyama vyenyewe vya siasa vinapopata hata kama ni fursa kidogo ya kuweza kufanya ushawishi kwa jamii, kwa maana ya kwenda kujitangaza. Maanake hata tunaweza tukasema kwamba watu wapate mikutano ya hadhara, lakini mikutano ya hadhara peke yake, ruhusa hiyo kuwepo haimaanishi kwamba ni lazima vyama vyenyewe vya siasa vijipange, viwe vina mambo ambayo vitakwenda kuwaeleza wananchi. Kama mtakwenda kwenye mikutano ya hadhara mkaishia kulumbana, kutupiana maneno, kebehi, wakati mwingine lugha ambazo ni ngumu ngumu, siasa zisizo za kistaarabu, huwa tunatumia maneno hayo, matokeo yake watu hawawezi kushawishika. Kwa hiyo ni lazima pia, pamoja na kwamba serikali inapaswa iviangalie hivi vyama kwa maana ya kwamba kuvitengenezea mazingira ya wezeshi ya kuweza kufanya shughuli za kisiasa, lakini hata vyama vyenyewe vinao wajibu wa kujipanga kuona kwamba jamii ina changamoto gani na ni lazima twende tukazisemee zile changamoto zilizopo katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa msingi huo watu watashawishika rahisi kuviunga mkono vyama ikiwa kama wataona vina majawabu ya zile changamoto zao. Sasa nadhani haya yakifanyika katika uwiano ulio sawia yanaweza yakapelekea sasa hata ile hoja ambayo ndo ilikuwa pia ni sehemu ya mapendekezo ya kikosi kazi kwamba pamoja na huu mgawanyo wa juu, lakini walau asilimia fulani ya hizi fedha kabla hazijaanza kwenda kwenye huu mgawanyo ambao umeelezwa hapa na mwanasheria, kabla ya kwenda kule, kwamba kuwe kuna asilimia fulani, sheria itamke kwamba angalau asilimia fulani iende sawa sawa kwa vyama vyote.
Ndio.
Maanake kwamba hata vyama viwe na uwezo wa kumudu kuendesha ofisi, kwa sababu kuna watendaji wanatakiwa waache majukumu mengine ya kijamii, wasiajiriwe popote, waajiriwe katika ofisi za vyama vya siasa. Sasa nani atawalipa wale? Na vyama havina vyanzo vingine, sio makampuni ya kibiashara kwamba yanaweza yakafanya biashara na yakapata faida kupitia huko ili aweze kujiendesha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima kuwe kuna percentage fulani, asilimia fulani ya hizi fedha za ruzuku inapaswa iende kwa vyama vyote kwa usawa, bila kujali kwamba hiki ni kikubwa ama hiki ni kidogo, ili walau viweze kumudu kuwa na ofisi, viweze kumudu kuwa na watendaji ambao wataratibu. Alafu baada ya pale sasa wale watu wakishakuwa wamewezeshwa walau ule uwezo wa kuwa na ofisi za kuweza kuratibu shughuli zao, wakitoka wakipata ile ruhusa ya kisheria pia bila kuzuiliwa ya kutoka kwenda kwenye mikutano ya kisiasa, wakafanya ushawishi, watakaporudi sasa kwenye chaguzi na wakashiriki, maana yake ni kwamba ile sheria sasa ambapo vipengele vilivyotajwa vingine kule sasa ndo iangaliwe sasa vile vigezo baada ya matokeo ya uchaguzi, kwamba huyu ameweza kuwashawishi asilimia kadhaa ya wananchi wamempigia kura japo hata kama hakushinda, lakini sasa anastahili kupata katika ile sehemu ya iliyobakia ya ruzuku basi angalau asilimia fulani kutokana na kazi aliyoifanya.
Ndio.
Nadhani kwa mwenendo huo inaweza ikasaidia sana kuimarisha yenyewe siasa yetu na kuimarisha mazingira yenyewe ya ufanyaji wa siasa. Lakini ikibaki katika mazingira yalivyo hivi sasa, bado itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wadau wa siasa na vyama vya siasa kuendelea kufanya siasa katika mazingira ambayo yatakuwa na usawa. Manake wale walio na uwezo mkubwa wataendelea bali kuwa na uwezo mkubwa daima, na wale ambao wana uwezo mdogo watazidi kudidimia.
Sasa.
Kwa upande wa sheria kuna maelekezo yoyote ya matumizi ya juu ya fedha hizi za ruzuku kwa vyama husika?
Naam. Kwa mujibu wa kifungu namba 18 cha sheria yetu ya vyama vya siasa inasema wazi kwamba cha kwanza lazima ufanye mikutano ya hadhara, wafanye uhamasishaji wa watu waelewe haki za kiraia na haki na itikadi ya chama. Pili, unatakiwa itumike kwa matumizi kama kulipa wafanyakazi kama ndugu yangu Saidi alivyosema hapa. Tatu, inatakiwa itumike katika matumizi ambayo yapo ndani ya sera zenu. Na ndio maana vyama vyote vya siasa vinatakiwa viwe vina sera au vina mwongozo wa matumizi ya fedha. Sio kwamba kiongozi akienda mkoani analipwa per diem mara tatu ya mtu wa kawaida. Nadhani kuna miongozo elekezi na yote lazima ithibitishwe na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Lakini vile vile imeainisha kwamba kifungu namba 18A kinasema kabisa kwamba mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG, mojawapo ya vitu ambavyo anatakiwa vifanye, jukumu lake ni kwenda kuaudit au kwenda kukagua Hizi fedha alizozipeleka kule, na kama ikibainika kwamba chama fulani kimefanya matumizi mabaya au kimetapakanya fedha, kwa mujibu wa kifungu namba 21D kifungu kidogo cha pili kinasema kwamba adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 10 mpaka 50 au kusimamishwa usajili wa chama suspension, au kufutiwa wanachama kabisa registration. Kwa hiyo imeweka kabisa mwongozo pale ili kuweza kudhibiti hizi fedha. Na ndio maana unaweza kuona kwenye ripoti ya mkaguzi wa udhibiti wa hesabu za serikali kuna sehemu anaandika kabisa eneo la vyama vya siasa ambapo utakuta watu wamepata hati chafu, hati safi, hati nini na kadhalika. Kwa hiyo sheria iko clear na imeonyesha kabisa kwamba lazima hizo fedha zitumike kwa mwongozo huo. Lakini hauwezi ukatumia zile fedha kwenda kumpangishia nani huduma, labda ununue kwenda kujikopesha magari. Zile fedha zimekatazwa. Huwezi kuchukua zile fedha kwenda kuhonga. Huwezi kuchukua zile fedha kwenda kufanya matumizi yako ya starehe. Zile fedha zipo kwa ajili ya kufanya huduma na kuhamasisha vyama vya siasa na kutoa haki za kiraia watu waweze kuelewa.
Sasa kuna hili la utaratibu wa kupokea.
Yeah.
Ni jambo ambalo chama kinaweza kikaamua kupokea au kinaweza kikasema sisi hatutaki kupokea, na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikawasikiliza. Kwa mfano labda kama hii miaka miwili ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walisema kwamba hawazitaki hizo fedha. Na sasa utaratibu unaelekeza vipi kwamba yeye msajili pale anakuwa na hao ndo wanastahili kupata, na kama ndo wanastahili kupata zinaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti, au anaangalia kwamba ni nani anataka nani hataki?
Kwanza sheria iko hivi. Sheria ya vyama vya siasa imeenda sanjari na kanuni zake ambazo zinaainisha kwamba kwenye eneo la ruzuku ni kwamba kama wewe eneo la ruzuku, sheria inasema kwamba haikushurutishi wala haikulazimishi wewe kuchukua. Lakini vile vile imeainisha kwenye kanuni kama hutaki kuchukua ruzuku unatakiwa uandike barua. Sasa hawa ndugu zetu hawakuwahi kuandika barua. Walitamka kwenye mikutano ya kisiasa. Ndio maana kutoka kwa mfano ni msajili alikuwa anauliza mbona amletei ile fomu kwamba mniletee barua mimi. Kwa sababu ndio ninavyosema kama hutaki unatakiwa uandike barua ili mdhibiti, ili mkaguzi mkuu akija akiuliza ofisi ya vyama vya siasa amuonyeshe barua kwamba bwana hawa watu tusiwapelekee hela. Hilo la kwanza. Kila pili ni kwamba hata kama ukitaka kuchukua au kutokuchukua haimaanishi kwamba wewe hicho chama umepungukiwa na haki. Kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kwa utashi wako, kwa uongozi wako, kwa washauri wako kuiacha hiyo haki. Kwa hiyo vyama vya siasa haikulazimishi. Hata sasa hivi waliposema wanachukua, ndio maana sasa hivi wanachukua pia wanataka na ya nyuma. Sio kwamba wanachukua sasa hivi, wamesema wanataka kuanzia 2020 mpaka leo.
Leo.
Kwa hiyo sasa unaweza
Kwa maana ya kwamba pia barua haikuandikwa
haikuandika. Kwa hiyo nao wanataka kwamba wafidie na yale na yale yote mpaka leo.
Sasa hizi ambazo kwa mfano chama kikisema hakitaki kuzichukua zinakuwa zinabaki kwa msajili, zipo tu zimekaa au inakuwa?
Kanuni inasema hivi, kama fedha hazijaenda, anatakiwa ndani ya mwaka wa fedha msajili wa vyama vya siasa amwandikie msajili wa hazina kwamba fedha hizi zinakuwa remitted, zinarudi serikalini. Naandika maisha bana, fedha hizi fungu hili au kasma hii haijatumika, basi irudishwe serikalini kwa ajili ya ujenzi mwingine labda wa madarasa, ujenzi wa huduma zingine, sababu Tanzania watu wanahitaji.
Sasa
Kwa kama kwenye eneo la vyama vya siasa ni eneo moja tu, kuna huduma zingi zinahitaji fedha pia.
Sasa ikiwa
katika hali kama hiyo.
isharudishwa kule, afu sasa waliokataa sasa hivi wanazitaka.
Na ndio maana katika kitu ambacho wameingia kwenye mtego ambao mpaka sasa hivi imekuwa ni kizungumkuti ni kwamba huwezi hela isharudi kwenye kasma na kwenye makabrasha unaitaka irudi sasa hivi. Haiwezi. Sababu ishaondoka. Maana yake sasa ndio ilikuwa kwamba unatakiwa waanze kupokea, sababu hujali kwamba wanataka za nyuma, wakaambiwa hapana, unatakiwa uanze kupokea kuanzia sasa hivi ndio kubali na kuendelea mpaka uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo hakuna utaratibu wowote unaoelekeza kwamba wanaweza wakapata hizo.
Haiwezekani. Na hata kama ikifanya maana yake wataingia kwenye mgongano wa katiba, kwa sababu bunge lishapitisha budget, lilishaazimia na lishaonyesha zile fedha zimerudi. Sasa leo hii kwenye budget mliopitisha na imepeleka audit ya CAG report kwa rais, leo hii mnaje kuifanya document zote zibadilike kwa ajili ya mtu mmoja?
Hata kama hawakuwa wameandika barua.
Wameandika barua, haiwezekani.
Lakini kisiasa hii Msonga unaitafsiri vipi? Chama ambacho kilikuwa kinaona kwa mazingira jinsi yalivyokuwa ya uchaguzi haukuwa huru na haki kwa mujibu wa sababu moja ya sababu zilizowafanya wasipokee fedha hizi. Lakini sasa hivi tunaona baada ya michakato hii ya maridhiano sasa wamekubali kupokea hicho kiasi cha zaidi ya milioni 100 kila mwezi cha ruzuku.
Kisiasa inatafsirika vipi na pengine inaweza ikaleta tafsiri gani miongoni mwa wanajamii?
Kubwa tunaloliona katika mizania ya kisiasa manake ni kwamba ni chama kupata athari. Na athari yenyewe ni kwamba kimekosa zile fedha ambazo kingeweza kuzitumia kwa ajili ya shughuli za uenezi wa sera na itikadi zao kwa umma. Hata kama kulikuwa kuna zuio, lakini kama fedha zingekuwa zinaingia, manake kingeweza kuwa angalau sasa kwenye akaunti yao. Leo hii zuio limeondoka, sasa hichi kiwango ambacho kinatajwa cha takriban bilioni 3 nadhani wanasema zimefika, basi pengine ndo sasa kingeweza kuwa kiko kwenye akaunti na sasa hivi kingeweza kutumika vizuri sana katika shughuli hizi baada ya kwamba zuio lile kuwa rasmi limeondolewa. Kwa hiyo ina maana athari inapatikana moja kwa moja kwa taasisi yenyewe ambayo iliacha kuzichukua zile fedha, lakini iliacha kuzichukua kwa sababu ilijenga hoja ya kwamba haikuwa imekubaliana na uchaguzi pamoja na yote yaliyohusiana na uchaguzi ule.
Ndio.
Lakini katika mazingira ya kawaida, kwa sababu swala la uchaguzi ni swala la kikatiba na kisheria, si swala ambalo huwa linafanyika hewani. Ni swala liko katika, lina taratibu zake za kikatiba na taratibu za kisheria. Sasa kama kuna ukiukaji wowote uliofanyika, aidha uwe ni wa katiba ama wa sheria, kilichopaswa kufanya si kukataa tu hewani hewani kwamba sikubaliani na kilichotokea na sifanyi kitu chochote. Kama ambavyo mwanasheria amegusia, barua haikuandikwa wala hata kutoa mwongozo labda pengine nini kingefanyika. Lakini kama kulikuwa kuna mapungufu ya kisheria yaliyojitokeza katika uchaguzi ule, kilichopaswa kufanywa na chama ilikuwa ni kwenda katika vyombo vya sheria, na hapa ninamaanisha mahakama. Walipaswa ule uchaguzi wakauhoji kwa mapungufu yake mbele ya mahakama, angalau katika zile ngazi ambazo zinazokubalika kuhojiwa mahakamani.
Lakini sasa kwa ngazi zaidi ya hasa ya urais wasingeweza kufanya hivyo kwa sababu hakuna
Katiba yetu inazuia matokeo ya uchaguzi. Ukishatangaza tu rais, hata kama Ikulu yake kutangaza anyway.
Ni matokeo ya urais, ni matokeo ya nafasi ya urais pekee ndio ambayo katiba inazuia yasiende kuhojiwa mahakamani.
si ndio?
Hilo liko wazi. Lakini matokeo ya wabunge na madiwani.
Lakini wao wanasema kwamba katika maeneo karibu yote ya nchi hakukuwa na uhuru na uchaguzi huru na haki, na tunavyojua kwamba hizi kesi za matokeo ya ubunge inatakiwa ipelekwe kesi moja moja kwa kila jimbo, si ndio maana yake?
Ndio nitakupeka kesi moja moja na muda wake.
Sasa waliona kama sasa watapeleka majimbo mangapi?
Na hawana fedha.
Na nilichotaka kusema ni hivi, ni kwamba katika hoja hiyo ya kwenda kuhoji uchaguzi mahakamani, kwa sababu sehemu ya hizo fedha ambazo zinakwenda kupokelewa hazitokani pekee na kura za urais. Kuna kura nyingi ambazo pia walizipata kupitia wabunge ambao hawakutangazwa washindi, lakini walipata, ambao na wenyewe ndo wanatengeneza sehemu ya hizo fedha. Kwa hiyo leo hii hata unapoenda kuzikubali sasa kuzichukua, manake unakubali zile kura ambazo wale wabunge walizipata. Manake kwamba ni kura halali ambazo zimekupa hiyo fedha ambayo unaitaka leo.
Wamesema wako tayari kusamehe.
Tunasamehe kwa sababu tuko katika hatua ya maridhiano, yani wanasema kwamba katika nani na ndio maana nikasema hivi, kwa mazingira kama hayo, kwa kuwa sasa kuna mazingira tulipita kama nchi, lakini kwa kuwa sasa tumeingia katika hatua ya maridhiano, kwamba sasa kwenye maridhiano ni lazima kurasa fulani huko nyuma zifunikwe na pande zote, kwa maana kuna makosa yalitokea tuyafunike.
Ndio. Na ndio tafsiri yake, ndio maana sasa wanapokea hizo fedha.
Lakini sisi kwa kuwa tuko katika mjadala hapa na ni sehemu ya wadau ambao tunahusika katika kufuatilia masuala ya siasa, ndio maana tunayaweka wazi haya kwamba kwa sababu kuna uchaguzi unakuja mwakani na kuna uchaguzi mkuu unakuja baada ya mwaka kesho, maana yake 2025, tusijikute tena tumerudi pale pale ambapo tulitokea mpaka kutufikisha kwenye maridhiano ya leo. Ndio maana nikasema kama kutakuwa kuna mapungufu yoyote ambayo yatajitokeza katika zoezi la uchaguzi, kwa kuwa ni zoezi linafanyika kisheria, basi sheria lazima ifuatwe katika yale maeneo yote ambayo inaruhusiwa kufanya hivyo.
Ndio.
Kama nafasi ya urais itabakia kisheria kwamba kikatiba haitakiwi kuhojiwa mahakamani, itaachwa hiyo pekee, lakini hizi zingine ni lazima zihojiwe hayo mapungufu yake, kwa sababu kwenda kuhoji mapungufu ya uchaguzi mahakamani manake kunasaidia kutengeneza mazingira katika chaguzi zinazofuata. Kwa mfano, kwa kuto kuhoji kama ambavyo vyamavingi vilifanya baada ya uchaguzi uliopita, manake ni kama waliridhia na wakabaki tu wanalalamika nje ya utaratibu rasmi, na matokeo yake kile kilichofanyika kinawezekana kabisa kikatokea tena katika uchaguzi unaofuata. Hatuombei hilo litokee, na kama wafuatiliaji wa siasa na watu ambao tunapenda amani ya nchi yetu, huwa tunasisitiza kwamba kama kulikuwa kuna mapungufu yoyote yaliyojitokeza, ni vizuri sana yale mapungufu ambayo yameonekana yakahojiwa na yakapatiwa maamuzi ya kisheria. Mahakama naamini ingeweza kusaidia sana hata katika hizi ngazi za chini kuonyesha mapungufu, na pengine hayo mapungufu ambayo yangeonekana katika ngazi hizi za chini yangeweza kupeleka ujumbe mkubwa sana wa mapungufu ambayo yalijitokeza katika hiyo ngazi ya rais ambayo haihojiwi. Lakini kwa kuto kuuliza na kuhoji, Hata katika hizi ngazi za chini, manake kwamba unakosa ile wanasema unakosa bezi sasa ya kuweka malalamiko kwa hiyo ngazi ya juu, kwa sababu hata hii ngazi ya chini hukuchukua hatua yoyote na ukabaki unalalamika nje ya utaratibu rasmi. Kwa hiyo ni hoja yangu mimi kimsingi na ambayo ningependa nione vyama vya siasa vinafanya ama vilipaswa vifanye wakati ule, ilikuwa ni kwamba kama kutakuwa kuna mapungufu ya kisheria, kwa sababu uchaguzi ni jambo la kisheria, basi hayo mapungufu ya kisheria kwa zile ngazi ambazo yanaweza yakahojiwa mahakamani, wasiache hiyo fursa, waitumie hiyo fursa, kwa sababu pia leo wangekuwa wana majibu ya mahakama, pengine utenguzi wa baadhi ya majimbo, hoja ya kwamba hapa juu pia panapaswa pafunguliwe napo ili paweze kuhojiwa ingekuwa ina mashiko kuliko mazingira ambayo tulionayo sasa hivi. Mazingira tulionayo sasa hivi, kwa sababu hata huku chini kwenye pengine mapungufu yalikuwa ya wazi, lakini hatukuyahoji, tunapata ugumu sasa wa kuja kushughulika na hili jambo la hapa juu, lakini ingeweza kusaidia pakubwa kuweza kutengeneza njia ya kuweza kutengeneza hoja ya kwamba hata hii nafasi ya juu nayo iweze kufunguliwa.
Lakini sasa Waswahili wanasema sasa tunasahau yaliyopita, yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo, tunatazama mbele kwa matumaini. Kwa hiyo nafikiri huenda ndio wanachokisimamia hivi sasa Chadema. Sasa tunajua msingi wa ruzuku ni uchaguzi.
Ndio.
Na ndio inaamua kwamba wewe upate kiasi gani. Uchaguzi wa 2020 umepita na mambo yake yaliyokuwepo. Sasa hivi tunatazama uchaguzi wa 2024 ambao ni mwakani 2025.
24 na 25 na 25.
Unaona nini kwa mazingira yaliyopo na jinsi tunavyoona mambo yanavyokwenda na siasa zinavyokwenda? Unaona uchaguzi na kuna maandalizi ya dhati ya kufanya uchaguzi huu, pengine unakuwa ni uchaguzi ambao ni wanasema inclusive, unahusisha wote na wote wataona kwamba sasa ni sehemu ya uchaguzi wenyewe na pengine yasitokea ambayo yametokea ambayo yamekuwa yakilalamikiwa tangu mwaka 2020.
Binafsi nina matumaini makubwa kwamba mambo yatakuwa tofauti kwa sababu ya mazingira ambayo tunapita hivi sasa. Tuko katika hatua, kama taifa linapita katika hatua ya maridhiano hasa katika eneo la siasa. Na kiukweli ukiangalia namna ambavyo matukio yamekuwa yakijiri hatua kwa hatua, yanatoa picha ya matumaini kwamba mambo yatabadilika katika siku za usoni, kwa sababu kama ambavyo hivi juzi ama jana pameandikwa historia juzi ya kwamba mwenyekiti taifa wa chama fulani cha siasa ambaye pia ni mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu wa taifa, anakwenda katika mkutano ambao umeandaliwa na chama kingine. Kwa mataifa yetu haya sisi ambao tuko tulipitia chini ya Commonwealth, tumekopi sana zile siasa ambazo, yani tumenakili sana siasa na utaratibu wa siasa ambao unafanyika katika taifa la Uingereza. Na ni nadra sana kukuta kwamba kiongozi wa Leba unamkuta kwenye kikao cha wa Conservative kwamba anaweza akaenda kule akatia neno. Ni jambo ambalo katika utamaduni, japo ambalo halina kizuizi cha kisheria, lakini katika utamaduni wenyewe wa ufanyaji wa hizo siasa halipo. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba kitendo alichokifanya Mheshimiwa Rais kimekuwa ni kitendo cha kipekee na cha kihistoria, kwa sababu si rahisi. Sasa kama unaona Mheshimiwa Rais amefikia hatua ya kufanya jambo kama hilo, ni kwamba ana dhamira ya dhati na anaithibitisha kwa vitendo kwamba kuna kitu anakusudia kifanyike katika nchi ambacho ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumezoea katika siku za nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hiyo mimi inanipa matumaini makubwa sana kwamba sasa tumefikia mahala ambapo walau ile hali ya kuaminiana inaanza kuonekana dhahiri shairi kwa vitendo, kwa maana ya kwamba sasa vyama vinaweza vikakaa na vikaona kwamba kumbe hatuko katika uadui, isipokuwa tuko katika ukinzani wa kihoja, kwamba walioko mamlakani wanapaswa kutekeleza wajibu wao kwa wako madarakani, lakini ambao hawako madarakani wanapaswa kuibua zile changamoto na mapungufu ya walioko madarakani, ili mwisho wa siku kama watashindwa wale walioko madarakani kuyafanyia kazi, basi wananchi utakapofika muda wa uchaguzi watakuwa kwenye nafasi bora zaidi ya kusema kwamba kwa kuwa kulikuwa kuna changamoto hizi na ziliainishwa, lakini waliopaswa kuzifanyia kazi hawakuzifanyia kazi.
Ndio.
Maanake kwamba sasa tunadhani ni wakati wa kuwapa nafasi wale ambao waliziibua hizi changamoto, na kwa zile namna ambavyo walikuwa wameanza kuonyesha kwamba ndio yatakuwa majawabu ya hizo changamoto, basi ili waende wakazifanyie kazi. Na hiyo ndio maana halisi ya demokrasia. Maana yake kwamba unapokuwa madarakani unakuwa umepewa fursa na dhamana ya kutimiza na kutekeleza wajibu wako kwa manufaa mapana ya wananchi wa taifa husika.
Ndio.
Lakini ukishindwa kufanya hivyo, maana yake kwamba unatoa nafasi kwa mtu mwingine ambaye ana majawabu katika hizo changamoto aweze kupata hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo maana nzima ya demokrasia, na nadhani ndio kitu Mheshimiwa Rais anakihitaji, na ndio maana amekuwa akisisitiza mara nyingi kwamba anataka kuona siasa za hoja.
Ndio.
Watu wanaibua changamoto na wanakosoa kwa hoja, na yeye amekuwa akiahidi, mkinikosoa tu kwa hoja basi nitazifanyia kazi hizo hoja zenu ili niendelee na mimi kuchaguliwa. Hiyo ndio siasa. Kwa hiyo nadhani inatupa matumaini wafuatiliaji wa siasa kwamba uchaguzi utakaokuja ni uchaguzi ambao utakuwa na utofauti pengine na zile zilizopita.
Naam.
Na ni kiukweli kwa kuwa tumefika hatua hii tuliofika, ni lazima serikali kwa upande mmoja, lakini pia vyama vya siasa kwa upande mwingine, pande zote hizo mbili wafunike huo ukurasa tuliopita na tuusahau, ili tuweze kuendelea na haya mazingira ambayo tayari yameshaonyesha dalili njema kwa huko tunakoelekea, ili mwisho wa siku baada ya uchaguzi wa mwaka unaofuatia wa 2024 kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi utakaofuatia mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi mkuu, tuende katika uchaguzi ambao si tu kuwa utakuwa ni huru na wa haki, lakini utakuwa huru, haki na wenye kukubalika.
Ndio.
Hilo ndio jambo la msingi ambalo wafuatiliaji wa siasa tunahitaji kuliona.
Ndio. Sawa sawa. Katika kuhitimisha la ruzuku Kashu, unaona kuna mapungufu yote ya kisheria katika utaratibu mzima ambayo unaona ni msingi yakafanyiwa pengine marekebisho ili kutengeneza mazingira ambayo hayana malalamiko na mazingira ambayo yatakuwa na usawa kwa vyama vyote vyenye usajili wa kudumu?
Kwa kweli kuna mapungufu. Cha kwanza ukiangalia sheria yetu ya 2019 ambayo ndio ilifanyia marekebisho ya mwisho, imetupa changamoto sababu tumeshaijaribu sheria na tumeona mapungufu yake.
Yeah. Ndio.
Eneo la ruzuku kwa sasa itabidi tuongeze kwamba mtu aliyesajiliwa, aliyepata usajili wa kudumu na kushinda uchaguzi, basi apewe hata 1%, wao wanapata 1% moja ya bajeti nzima pengine, au ya 1% ya mtu ambaye ameshinda zaidi. Pengine tuiweke hivyo ili kusudi hata hawa vyama vidogo viweze na wao kupata, kwa sababu unaweza ukaanza uchaguzi leo ukasajili chama afu ukashinda uchaguzi upate hiyo ruzuku, ni ngumu. Kwa hiyo nadhani kwenye ile eneo ni eneo ambalo sasa hivi tuliangalie kwa muktadha ili tuweze kukuza demokrasia yetu. Ni iwe kama Kenya. Kenya mtu unaweza kuanzisha chama leo ukashinda uchaguzi sababu unakuwa una hela. Tanzania huwezi kuanzisha chama leo ukashinda uchaguzi, ni ngumu. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni eneo ambalo tuliangalia kwa jicho na tunapoenda kufanya marekebisho ya sheria kabla tujenge mwakani kwenye uchaguzi wa 2024 na 25, basi sheria kwenye ruzuku tuweze kubadilisha hicho kifungu.
Sasa unajua nilikuwa najaribu kutafakari hapa, vyama ambavyo havipati ruzuku vinapata wapi fedha za kujiendesha?
Na ndio ngumu, ndio hata chama kingine kimekuta unakuta ofisi iko hapa, imehamia ofisi sehemu nyingine, mara amewekewa pango amefungwa, mara haina watu, mara unakuta kuna mlinzi, mara kwa hiyo ni tough. Sasa kama ukikuta chama ambacho kinafanya mambo hivyo, huwezi ukakiamini. Unaona, ndio maana walipewa ruzuku ili kujistiri.
Kabisa kabisa. Na pia inaweza ikawa pengine labda Msonga ni fursa ya watu wengine wa kutoka nje labda kutoa fedha kwenye vyama
Sheria yetu ya vyama vya siasa imekataza kupokea misaada. Lazima unapopokea misaada uweze ukaideclare ni
kutoka nje.
Ukayaanisha.
misaada gani. Na ndio maana tutengeneza sheria ya gharama ya uchaguzi 2020, 2010 ili kusudi kwamba unapopokea hata msaada kwenye uchaguzi mkuu, umepokea magari, umepokea nini, lazima udeclare na ionekane huo msaada ulikuwa na lengo gani. Kwa hiyo tayari tumeshadhibiti hilo eneo.
Lakini ni kutangaza, kusema tu kwamba
Lazima useme na wajiridhishe. Ofisi ya msajili ijiridhishe.
Na nyongeza ya hapo ni kwamba mimi naamini serikali yenyewe ina uwezo wa kulihudumia hilo eneo. Yaani eneo tu la ruzuku wala halihitaji msaada kutoka nje. Tunaamini kama inaweza kutenga kwenye bajeti kiasi hicho cha fedha, maanake ni kwamba ni kutengeneza tu utaratibu mzuri, walau ofisi za vyama vya siasa za vyama mbalimbali vya siasa ziweze walau kujiendesha na kupanga na kuratibu majambo yao. Alafu mwisho wa siku wananchi watakapoamua katika sanduku la kura, basi ile sehemu itakayokuwa imebakia, kama ambavyo amesema pia mwanasheria na wadau wengine wamependekeza, ile sasa ndio iweze kugawanywa kulingana na matokeo yalivyotokea.
Ndio.
Lakini tusibaki hapo tulipo leo kwamba kuangalia tu matokeo bila kuangalia mazingira kabla ya kuenda katika uchaguzi ambao utapelekea hayo matokeo.
Maanake sasa inakuwa kinachobaki tu ni sera tu ndio zitakuwa zinatoa nafasi ya mtu ashinde au asishinde.
Asishinde.
Yeah.
Kwa hiyo vigezo kama kukosa pesa za
Isiwe sababu.
Isiwe hadi mtu issue ya kwamba mtu anaweza akapata ofisi akajiendesha.
kuendesha ofisi.
Kwa hiyo issue inakuja ni kwamba wewe unawezaje kuwashawishi wapiga kura wakuchague au wasikuchague. Kwa hiyo mimi nadhani ndio tufike eneo.
Maanake kuna wengine wanaweza kuangalia tu ulivyovaa wakaahirisha.
Wakaahirisha au sera zako.
Bwana, asanteni sana, shukrani sana kwa kuja.
Asante.
Asante sana Msonga, shukrani sana.
Asante sana.
Waelekea mahakamani kwa hiyo.
Ndio.
Maanake naona. Haya bwana, shukrani sana. Ni wakili Emmanuel Okashu, mwanasheria huyu, na Said Msonga, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa, tukizungumza naye hapa kuhusiana na utaratibu mzima wa kutoa ruzuku ya vyama vya siasa nchini Tanzania. Tunakomea hapo, tutarejea baada ya mapumziko mafupi.